Ladies and gentlemen, I present to you.
Biblia hapa imesema watoto waheshimu wazazi yao, waheshimu baba na mama. Lakini watoto wa siku hizi mazee, watoto waheshimu wazazi. Saa hii ni saa ngapi? Bado mtoto analala. Saa hii unafaa tuende kanisani. Kipangusiri. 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 Amka niende niletee nguo mimi nivae niende kanisani. Niende kwa fundi mwambie akupe nguo yangu. Nataka kwenda kanisani mimi. Saa hii unalala saa hii saa ngapi?
Sasa ngapi?
Saa hii unafikiria unauliza sasa unauliza nini saa hii saa ngapi? Wewe fikiria hata kushika vitabu. Wewe ni kulala tu. Watu wameamka, mchana wewe unalala.
Kwani sio usiku.
Usiku unaenda wapi?
Mimi ni night runner.
Na unaenda wapi?
Mimi ni night runner. Wewe ni pastor. Fanya kazi yako nifanye yangu.
Sasa mtoto kwanza wakimshika huko nje watasema aje?
Si nimeshikwa.
Angalia. Mimi nataka kwenda kwa kanisani, nenda letee nguo.
Nguo.
Nenda leta nguo, mimi nataka kwenda kanisani. Masaa ndio inayoyoma.
Hebu soma hapo.
Wewe unajua kusoma Biblia?
Hebu fungua.
Unajua kusoma Biblia?
Unajua? Eh. Fungua hapo.
Inasoma nini? Biblia unajua basi gani?
Unajua ile yenye inasemanga heshimu baba na mama utabarikiwa.
Leo mbona usiheshimu wazazi ubarikiwe?
Wapeleka huko. Hebu soma hapo.
Enda kwa fundi letee nguo. Enda kwa fundi letee nguo.
Nguo
Mimi masaa imeelekea.
Nguo ya nini?
Nguo inakuwa ya nini?
Kuna nguo ile ya kushonwa, kuna ile nguo yenye inakulwanga na hivi hivi.
Hawa watoto wa siku hizi. Nguo yaani nguo ni nguo ya kukuliwa na kukukua ama nguo ya kuvaa. Yaani kwa hiyo fundi mwambie huyo hapo hapo hapa mwambie akupe nguo niletee hapa.
A few minutes later.
Karibu. Karibu.
Eh. Heri nimekupata wewe mzee.
Kwa nini mzee?
Usiniulize maswali yako. Afadhali nimekupata wewe.
Shida iko wapi?
Shida utajua nimekuja kukueleza shida yako.
Na mzee bana ukiingia kwa mwenyewe kwa mtu maana mzee si una kaa chini kwanza kidogo unaelezana mtu. Wewe mbona kuja kwa hasira hasira?
Hasira yenye niko ngoja. Hasira yenye niko nayo si ya kukaa chini.
Hasira ya kusimama.
Hata ni ya kulala. Lakini kwa sababu yako wacha nikaa hapa nikueleze.
Ah, kama ungetaka kusimama ungesimama ungeenda nje.
Mzee wacha kelele, naweza simama nikueleze hasira yenye niko nayo si ya kukaa chini.
Ah, sasa unaweza simama na hasira yako ikikaa yuko nje basi.
Ni sawa, naona unasoma Biblia.
Ah, Biblia lazima watu wapitie pitie wachambue chambue kidogo.
Ah. Kwa sababu sina hasira. Eh? Kwa sababu sina hasira, hiyo hasira ilai kwako.
Shida iko wapi?
Yaani si ya kwako hiyo hasira. Naweza kueleza. Hapo unaendeleaje?
Nieleze.
Hapo unaendeleaje kwanza?
Hapa tuko poa.
Mko poa? Mko poa na uko peke yako?
Kuchambua chambua Biblia. Ah, kwa peke yangu maybe wengine wametangulia kanisani manze.
Sasa wapo umeamua kufungua kanisa kwa nyumba.
Kanisa kwa nyumba tena inaweza fanya bora kuwe na imani yako.
Na sasa ukiwa na imani yangu.
Ah, imani yako kama ni kidogo iko chini, enda kanisani, lakini yangu imani yangu iko juu.
Mm. Oh. Sawa, hakuna shida mzee. Na kijana ako wapi? Au sioni kijana ako hapa ndani ameenda.
Kijana nimemtuma kidogo pale pale kwenye mashini pale nje, analetea nguo ya kufanya, nitakwenda kanisani.
Oh.
Mm.
Sawa, haina shida. Mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa ndani. Hapa kwako. Naona uko sawa, unaendelea vizuri, si shida. Sawa.
Mm.
Sasa sitakuja hapo kwa uzuri mzee. Usinione nikiwa nimekaa hivi tukiulizana mambo ya kusoma Biblia ukadhani niko sawa.
Ah, hapa kwangu pale lazima mtu akuje kwa uzuri, ukikuja kwa mabaya.
Wacha sasa kama watu wanakuja kwa uzuri, mimi sijakuja kwa uzuri. Nikwambie Kiingereza gani ndio uelewe. Sijakuja kwa uzuri.
Lazima ukuje kwa uzuri, ukikuja kwa mabaya baba akuja polepole.
Mimi nimekuja haraka, nimeshaingia kitambo.
Mhm.
Nakupasha sasa usikie.
Mhm.
Mzee sikiza, wewe ni mzee mwenzangu na kuheshimu.
Mhm.
Tendele kofia kwanza na kuheshimu, sawa?
Mhm.
Na sitaki tukosane na yako tu kwa sababu ya kitu kidogo, unaelewa?
Wazee hawezi kosana, wazee wanakaa chini wanaongeleshana.
Sasa sisi tutasimama. Kama ukaa chini tutaongezana, tutasimama tuimbe. Sawa?
Mhm.
Sasa mimi nakwambia hivi.
Mm.
Nakueleza utege sikio lako.
Mm.
Sikio lako la ndani.
Mhm.
Mzee teka sasa nione.
Mhm. Nimeteka, nimeteka.
Umeliteka si ndio? Sikiza sasa mzee. Nakueleza. Nakueleza na nakueleza na nirudia hii.
Rudia, unarudia nini mzee?
Na nadhani si mara ya kwanza kukuambia.
Ah, shida tena iko kijana wangu ni.
Unajua aje kama ni kijana wako sababu kumbe unajua
Kijana wangu anaweza kuwa na shida kwa sababu sasa hakuna mtu mwingine, hawa watu wakubwa wakubwa hawezi kuwa na shida shida. Shida ni watu kama hii yeye ndio anakuja hii maybe ni kijana wangu tu hapa na shida.
si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu, na si mara ya nne, na si mara hizo zingine zingine zilizobaki sasa mzee.
Mhm.
Kijana wako huyo huyo tu yako na shida huyo kijana wako.
Shida gani?
Kijana wako nimempata akiwa na msichana wangu tena. Nilikataza nikwambie uonye msichana wako, kijana wako kwa msichana wangu hausikii. Ni kama huwa muonyi ndio.
Ah, huyu kijana bana nimejaribu kumwambia huyu kijana mazee asikizi.
Amekushinda si ndio? Amekushinda?
Ah, sasa kama kijana sasa ukimtuma mazee huwezi mchunguza chunga hapa yeye anaenda.
Amekushinda uniachie mimi mwenyewe.
Saa ingine umemtuma pale dukani kumbe ameenda sijajua ameenda wapi.
Oh.
Hmm.
Sasa hujajua. Na hizi mara ya kwanza kukuambia si ndio?
Si mara ya kwanza, ni mara mingi umeniambia, lakini
Kijana wako jamaa sasa mimi nikueleza, unaweza funga Biblia kwanza nikueleze vizuri. Kijana wako ananisumbulia mtoto wangu. Mtoto wangu angali mchanga. Anataka kusoma. Unasikia mzee?
nimesikia.
Wacha kusikia, nataka usikie na ushike na uelewe.
Nimesikia vizuri sana.
Msichana wangu angali mchanga. Na kama anataka kumtongoza, ngoja kwanza amalize kusoma, atakuja alafu amchukue baadaye.
Lakini sasa vile vitu ni watoto mzee.
Sasa itakuwa watu wakubwa, kama ni watoto itakuwa wakubwa.
Unajua hivi
Ngoja kwanza nikueleze mzee, nyamaza. Sasa mzee wewe wacha usifanye nikasirike tena niongeze kule nimekasirika.
usikasirike mzee, watu wanaongea wanaelewana.
Kuelewana itakuwa baada ya mtoto wangu kama amemaliza kusoma, amemaliza chuo, alafu atakuja ndio tutaongea vizuri mzee, lakini kwa sasa hii aachane naye, asome, amalize. Sawa?
Kama shule watu wanasoma pamoja, mambo yao tunaingilia vipi? Wala kama tupate msichana na kijana wao tukalishe chini tuongee nao.
Haina shida. Haya sawa, haina shida. Mimi naenda.
Mm.
Naenda mzee, lakini nataka usikie.
Usiende na hasira bana mzee, tutaongeleshana watoto.
Asira siwezi kuachia hapa, naenda nayo.
Hii imeenda.
Watoto tuongee nao pole pole.
Naenda na hasira, siwezi kuachia hapa, sawa? Lakini sikiza. Usipomwambia kijana wako, sikia, usipomwambia kijana wako, nitambadilisha akuwe kifuniko ya soda.
Ah baba, usimbadilishe mtoto wangu jamani.
Nitambadilisha akuwe kifuniko ya soda mzee, nimekwambia.
Wazee wanaongea bana, tutaongea na watoto tuelewane mazee.
Kama ni wazee wanaongea, nitakuja tuimbe sasa.
Ah baba,
Nimekwambia wacha nikuwe mama.
usilete mambo ya kishirikina baba, wasoma Biblia nikuelekeze.
Nitasoma storybook, sitaki Biblia. Na nimekwambia tu nitambadilisha kwa kifuniko ya soda baba.
Ah. Da.
Na nimeenda nisikia nimekwambia umeasikia hayo. Sawa?
Sikia nimesikia baba, lakini tutaongeleshana baba.
Kijana wako akirudi ongezeni na kijana wako si mimi. Mimi nishakupa habari na ninaenda.
Ah.
Nitambadilisha kwa kifuniko ya soda mzee.
Ah, usimbadilishe, tutaongea mambo, tutaongea.
Si ati nitambadilisha. Ongea na kijana wako.
Tutaongeleshana mzee. Ah, mzee nawe.
Naenda.
Mzee ananipandisha pressure mzee nawe.
Leo ni siku ya mwisho, nikirudi siku ya pili itakuwa mambo mengine.
Ah. Ah, usinipandishe pressure mzee. Tutaongeleshana kama wazee.
Kama unataka nikupandishe pressure,
Ni watoto, tutakaa chini, tutaongelesha na watoto.
ongea na mtoto wako si wangu. Mimi wangu nishaongelesha kitambo. Sawa, kama unataka kuwa na mtoto wako akiwa kifuniko ya soda, ngoja nipe tu siku hii. Angalia hapa, siku hii.
Sio siku moja nawe.
Utakuwa unaniona nakimbia mzee, na mimi nimeenda, sina ya kwangu. Kwa heri. Endelea kusoma Biblia pale wa kusumbua. Mpafu nyinyi. Kwa wewe.
Watoto nao wanasumbua kweli watoto hao. Ah. Watoto tutamwambia nini mtoto?
Mtoto kila saa yani makelele, kila saa makelele. Watoto wasikii mazee. Ah! Mtoto wao mimi sijui nitafanya aje sasa. Mtoto mwenyewe nimemtuma kwenda kuletea nguo kwa fundi haonekani. Mara ameenda kwa wasichana, mara ameenda wapi, hata simuelewi. Mambo hata mimi sijui itakuwaje. Ah! Mtoto huyu naye.
2 hours later.
J-Star Music.
Mitego mingi waliweka juu ya maisha yangu, walitaka mimi nisiendele, hata sijawakosea, hawakutaka nifanikiwe.
Ah, engineer. Nini?
Sasa ndio narudi tangu saa ile nimekutuma.
Ulikuwa nataka nirudi saa ngapi? Hakuna fundi.
Fundi ameenda wapi?
Sio ameenda sijui kusherehekea nini? Hakuna fundi.
Sasa saa hii kanisa nitaenda na nini?
Mimi sijui sasa. Nakatakata hizi vitambaa hizi ushone yako. Unashona shona tu mbalakatia.
Wewe na wewe watoto siku hizi wana adabu.
Hii imeenda.
Unasaje kukata kata vitambaa ukashona nguo?
Sina kwanza unaona unakata hapa shimo kati kishimo hapa. Kisha unaingiza tu hivi kichwa. Inafunika hapa tu. Na huku kando unashona shona hivi. Inakuwa fitini. Kwani mimi kwa nini kanunua kasuti?
Bible hapa inasema heshimu wazazi. Wewe hii ni heshima kweli?
Acha tu iseme. Inasema? Hebu fungua penye imesema.
Unasoma Bible?
Nasomanga Biblia sasa sijui Bible ni nini.
Biblia na Bible iko tofauti gani?
Majina si ni tofauti.
Sasa umeanza kuwa na kiburi sana.
Chini ile nicheze. Ndarudi.
Usiende kucheza kidogo, ngoja kidogo. Kuna kesi hapa wa kwetu ameleta hapa kesi hapa.
Eh. Kesi gani?
Ati msichana wake wewe ulimpatia mimba.
Eh.
Ndio anafaa sasa tumuone huyo mzee.
Ngoja kwanza mimi ndarudi.
Hakuna kurudi. Lazima tuende na wewe.
Ngoja kwanza.
Unangoja tuende na wewe kwa sababu wewe ukienda huko nje utatutoka.
Kesi gani?
Kesi ya msichana yake, ati msichana yake unampatia mimba.
Hakuna, mimi sifanyangi hivyo hiyo mambo.
Sasa itabidi tuende tumuone
Unaenda
kule kwa mzee wa kwetu.
sasa wewe ni pasta.
Kwa pastor, tuende tumuone kwanza, tusikie story yake ndio turudi tukae chini tuongeleshane.
Unaenda kwa mganga na wewe ni wa wapi? Tuende na Bible ile akitutumia mapepo tunashika.
Hakuna kutumia mapepo, lazima tuende tukae chini tuongeshane.
Tunaenda na hii.
Mfuko. Mfuko acha tu hapa. Wacha kwenda nayo.
3 days later.
Melakwa! Hulo, pana pana pana. Pana.
The platinum fingers of DJ Ole Macho. Macho, Macho, Macho.
Ole Macho, unafanya Kisii mzima inakutambua wewe, wacha mchezo wewe.
Run it, run it, run it.
Mzee wa kwetu ataka kuitwa hapa.
Kuna matunda.
We, wacha nijue wenyewe. Wacha.
Kule kuja kwa mganga.
Mzee wa kwetu.
Pastor anakuja kwa mganga.
Mzee wa kwetu. Mzee wa kwetu. Mzee wa kwetu wewe ako wapi?
Wa kwetu.
Mzee wa kwetu. Mzee wa kwetu huyu. Mzee.
Mama hapa labda.
Mzee wa kwetu.
Ana
Twende tuangalie.
Hey. Nani huyo anapiga kelele kwangu?
Sisi.
Nani huyo?
Sisi.
Nakuona mzee, nakuona mzee.
Wewe mganga.
Kuja kinyuma nyuma. Kelele sitaki.
Nyuma nyuma.
Kuja kinyuma nyuma, funga bakuli.
Ah, kanisa gani unakuja nyuma nyuma bana?
Kuja kinyuma nyuma.
Ah.
Wacha kinyuma nyuma hivi.
Haya, twende.
Wewe wamesema watu wenye wako na kitambi wanaenda nyuma nyuma.
Kuja kinyuma nyuma.
Haya, tangulia ndio
Wenye wako na kitambi wanaenda na nyuma nyuma.
Sitaki kelele, wakuu wanaongea. Kuja kinyuma nyuma.
Mganga mmoja changamoka mjinga mjinga. Amenileta kwa mlagusia hapa.
Hapo simama hapo.
Mganga naanguka bwana.
Simama hapo.
Mganga.
Angalia mimi.
Ah, tunaangalia.
Na hata tujafika kwa hapa ndani unasema nikiangalia.
Simama hapo. Wacha kelele, funga bakuli lako.
Bakuli kwa hapa.
Sawa, karibuni kilingeni. Karibuni kilingeni.
Toa viatu.
Toa viatu. Karibuni kilingeni. Toa kofia. Kaa chini. Songa huko juu, songa huko juu. Songa huko juu. Nikuweka hivi.
Toa mganga.
Kaa vizuri.
Songa kwa nyuma.
Wapi na huku kuna maji, maji ya mandizi.
Kaa kwa ukuta, songa kwa nyuma, acha kelele mtoto.
Wewe unasumbuanga hivyo huyu. Sumbua tu.
Mzee songa hapo. Mzee vaa kofia. Haya sasa. Wacha kelele mtoto, bakuli lako mbavu wewe.
Wacha.
Nini na sasa nafanya fanya hivi?
Mbavu zako.
Hii imeenda.
Mbwa mimi. Mtoto wako ni kiherehere mzee.
Eh.
Naona unasikitika nini kisikutikisacho?
Niko mtoto anasumbua mimi.
Wacha. Anakusumbua akasumbua sacho kwa nini?
Mtoto ana kwa kila siku kesi.
Naona kuna huruma nini kihurumishacho?
Niko huruma kwa sababu mtoto ananisumbua.
Mtoto anakusumbua.
Eh.
Anataka shamba.
Hapana.
Anataka kusoma.
Hataki kusoma.
Ni maneno ya kupata kazi.
Hapana.
Mzee. Tuangalie, acha tuangalie. Wakuu wananena, acha tuangalie, acha tuangalie, acha tuangalie. Oh. Namuona na wasichana ni maneno ya mapenzi.
Mapenzi ya watoto wa watu.
Wakuu amenena, amekuwa amenena. Sawa. Funga mdomo. Sawa mzee. Naona ulikuwa na kesi juzi baada ya siku mbili. Ukweli uongo?
Ni kweli.
Ulikuwa na kesi?
Nilikuwa na kesi, mzee wa kwetu alikuja kwangu akalalamika.
Sawa, funga bakuli mzee. Funika hiyo. Eti funika hiyo. Funika vizuri kijana.
Kijana anasumbua. Kijana anasumbua hivi. Sumbua tu hivyo tu.
Sawa.
Ah, tukwala kumakomo.
Funga bakuli mchana. Umesema ulikuwa na kesi?
Nilikuwa na kesi.
Mzee akasema aje akitoka nyumba. Naona mlipambana.
Mzee alikuja tukagombana kabisa.
Akakwambia aje akitoka. Kijana aje kelele.
Akasema atageuza mtoto wangu kuwa kifuniko.
Kifuniko ya soda, si ndio?
Eh.
Ukweli huo. Usipojitahidi mtoto wako atakuwa kifuniko ya soda.
Mganga nisaidie.
Naona mtoto wako umefika hapa ndipo sasa kwa mganga mwenyewe. Mganga mwenyewe anakukangua, eh? Anakuba dawa, eh? Dawa ndakuba, usikuwe na wasiwasi, lakini acha nikueleze kiasi.
Sawa. Sawa.
Mtoto huyu oh, mtoto huyu ako na kiburi kubwa, eh?
Kiburi haiko na yeye mingi sana.
Ya, mtoto huyu ako na kiburi sana. Tena mara ya pili mtoto huyu ukimwambia hata sikii.
Hasikii kabisa.
Eh.
Yeye asikii.
Hey, huyo mzee pia ni mganga. Alipokuambia naenda kumgeuza kwa kifuniko ya soda hakudanganya, sawa?
Sawa mganga.
Eh.
Eh.
Alitudanganya.
Mtoto huyu anaenda kukauza kwa kifuniko ya soda juzi tu, ama hata leo, kesho, ama kesho kutwa.
Mganga nisaidie.
Umesikia utageuzwa.
Umefika.
Mganga nisaidie.
Umefika. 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 Wakiwa na nena.
Asante sana.
Sawa. Sasa masharti nakupea mzee.
Mm.
Kuna shilingi hela ngapi hapo?
Mganga niko na 1000 hapa.
1000.
Ah.
Eka kilingeni, eka kilingeni. Sawa, hiyo ni ya kusema ukweli. Sasa sikiza. Mtoto huyu usipoweka nguvu, mtoto huyu atasoma.
Mganga nisaidie.
Vijana utapelekwa kuwa paka saa hii.
Acha kusumbua. Ah.
Utapelekwa kuwa paka saa hii.
Asikiangi.
Ah.
Huyu hata 1000 haitoshi, nafaa ulete milioni 2 ndio nimsaidie, maana kuna mapepo mingi kwa kichwa yake.
Mganga nisaidie.
Mganga anataka tu pesa.
Oh. Hey, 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 hey.
Eh.
Sawa mzee,
Eh. Eh.
Nasikia.
nakupa dawa.
Ah.
Dawa hii ukifika kwako, mtoto ukiingia ukifika kwako uingie na mkongo nyinyi wote. Dawa hii utamwekea kwa chakula utakachopika akule.
Ndo nikufe.
Dawa hii utampea akienda kuoka, mwepea kwa hiyo maji aoge. Alafu hakikishe kwamba usilete ugomvi tena kwa mzee huyu, maana huyo mzee mahali yako sahihi.
Sitakula.
Ameenda kufanya mambo yake, anaweza badilika kifuniko huyu. Na si mtu si mrefu, ni sahi tu.
Kama nisaidie, nisaidie.
Sawa, nakupa dawa, lakini masharti utatimiza.
Nisaidie kabisa. Natimiza mganga.
Unajua atakapo niweke kwa chakula nikufe.
Nyamaza, nyamaza kijana.
Nikikufa
Ukikufa tutakuzika, kwani wewe ni nani?
sikuli.
Sawa, fanya hivi. Naleta kuku mbili. Kuku mbili nyeusi. Leta kondoo mbili za kijani, yani green kwa Kiingereza.
Wa chinje hizo kuku tukule.
Ndaleta mganga.
Leta ng'ombe moja, leta ng'ombe moja nyekundu. Sawa.
Ndaleta.
Leta hizo zote. Takufanya, takwambia la kufanya. Lakini kwa sasa nakupa dawa ya kwenda kutumia.
Sawa mganga.
Unasikia?
Sawa mzee.
Ufanye usipotimiza masharti yangu, shauri yako. Ukitoka hapo usiongee na mtu.
Nitafanya hivyo mzee.
Wala usalimie mtu yeyote.
Nitafanya hivyo.
Naongea na nini?
Ukifika kwako funga mlango kwa wiki 2, mtu asiingie ndani.
Sawa mzee.
Unasikia?
Nasikia.
Unasikia tena?
Nasikia.
Funga, shika sikio lako, unasikia?
Nasikia.
Napenda kuambia watu wenye nasikia.
Nasikia.
Kwa kuwa umenena, nakupa dawa.
Nasikia.
Huyu kijana wako kuna mapepo mingi.
Wewe kuna mambo mengi sana.
Lakini umefika kwangu sasa nitakusaidia.
Twende. Twende.
Unaweza dawa.
Asipochunga kitamramba. Kitamramba asipochunga. Kumbavu zake.
Wewe unanichapa na hii kitu mganga.
Umbwa kumbavu zake.
Wewe mganga na tutusi ona.
Hapana, tulia.
Sawa mzee.
Eh.
Nakupa dawa.
Nini ya nini mganga?
Kijana acha kelele.
Ulisomea kwa mganga, kuna shule ya waganga huku.
Kumbavu zako. Huwezi kulaumu.
Kichwa yake mbaya huyu.
Sawa mzee.
Eh.
Hii dawa nakupa.
Nipe.
Uende weka kwa maji aoge, weka kwa chakula akule. Ukifika kwako ingia na mkongo, unasikia?
Unasikia?
Mwingie kigongo kigongo, sawa?
Sawa.
Usiongee na mtu barabarani wala usalimie mtu yeyote.
Sawa. Sawa.
Ukifika kwako funga mlango kwa wiki 2, mtu asiingie kwako.
Sawa. Sawa.
Alafu baada ya hapo utakuja hiyo Ijumaa ijayo na vile ambavyo nimekuambia.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Nimekuambia kukuja na kuku nyeusi mbili.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa.
Ondokeni.
Sawa.
Achina.
Tunatoka na tumbo ama hivi na mgongo.
Ondokeni.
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 Wakuu na wanasema ondokeni.
Ondoka ukiwa umefunga kaburi lako kijana.
Sawa.
Anasema tufunge bakuli na hata hatuna sahani. Mimi nimetoaje viatu na ule hajatoa.
Ondoka kijana, ama nakushughulikia saa hii.
Hapo mganga mchinga hapa.
Kijana huyu ana kiburi sana.
Nataka tu kukula kuku zetu.
Kitakuramba.
Nini ya?
Kitakuramba kijana.
Kwani kuku inanilambe iko na ulimi?
Nakwambia kitakuramba kijana.
Au uko.
Oh, matecho choroko aku.
Hiyo kichwa yako inakaa helmet ya pikipiki.
Wotu. Oh. Oh, shit. Sawa. Sana wakuu.
Mtoto anasumbua, mtoto ananisumbua sana.
Nini?
Anataka kusaidiwa. Mtoto anasumbua. Hata sijui nitamsaidia aje.
Eh?
Huyo mtoto amenishinda. Hata sijui nitaita wakina nani wanisaidie. Eh? Ndio amenisaidia.
Mganga. Huyo unaona mganga?
Hmm?
Jana amenisaidia.
Alikukula tu pesa acha kuku na ng'ombe moja na mbuzi.
No, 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 no.
Well, this is the Bobi Wine Edutainment. It's not a dedication to you. It's a dedication to guys like you. Remember, behind every successful man is a strong woman with a noble character. Take me for example. Bas! Waliwo ensonga ze nandyagadde batabiremu, babuze n'ebibuuzo mubyediremu. Basajja banange nga tuuse wamu ne tukomyawo obuswavu kale. Omukyala gw'olina waka ye maama w'abaana bo, yakyusa n'amanya kati yeeyitagako, naye kati golinga agamba nti bwe wamufuna kati tokyamweguya. Siganye gwe nannyini maka era gwe boosi kale, talina nakubuuza bibuuzo kale, naye manya temuli kiruma era bw'alyenyiwa lumu ajja kudduka. Omukyala bw'abeeranga yekyanze, gwe muze mu kyama mwesotinge, kuba munnange bw'otokikola kiba kiswaza ne bazadde be obeera obatyobodde. Omukyala bw'akulobangako, wenoonyereza ensonga kwavudde awete, kuba munnange bw'otokimanya ne bw'olifuna waliyitira era awete. Kyabutonda basajja oluusi tusoba ebbali ne bakukwata n'akameseji mu ssimu, naye ng'omusajja yagala